Mwaka juzi kwa kutumia upandaji huo nilipata kilo 3,800 kwa hekari zote 20. Lakini baada ya kuja haya mafunzo tukawa tunafundishwa, mwaka jana nimejaribu kulima, nimelima hizi hekari 10. Kwa kweli namshukuru Mungu nimefanikiwa. Mpaka tunavyoongea hivi nimepeleka pamba ghalani, japokuwa sijapokea, nimepeleka pamba ghalani kilo 5,761.
Mimi diwani nimekupiga kwa muonekano huu, nimekupiga, nimelima eka 3 60 kwa 30 na muonekano mzuri mno, na kilo 2,000 lazima, sijauza. Ningekuwa nimeuza ningetoa. Ndio maana nimesema kwamba diwani nimekupiga kwa muonekano huu, Nimekupiga hata nikikuonyesha kwenye simu.
Sijajua.
Afisa kilimo uko wapi? Hebu muonyeshe picha kama unazo.
Na uhakika wa uzalishaji wa kuanzia tani 4 na kwenda mbele, hizo hekari 3, na mashahidi maafisa ugani wangu hadi mpaka na meneja wa bodi ya pamba kitaifa amefika kwangu pale, ameshuhudia ile pamba ni nyingi, na nina imani ya kwamba katika mkoa wa Geita hayupo hakunifikia, hayupo mwamba, hayupo. Yaani tusibishane. Mimi naomba katika mkoa wa Geita na katika wilaya zote za mkoa wa Geita, wataalamu wetu wa kitaifa wa kimkoa, naomba mtutembee sisi wakulima wawezeshaji ambao tumeshaingia kwenye mfumo wa 60 kwa 30, mtupambanishe ili na nyinyi mjue kwamba ni yupi anayefaa katika mkoa wa Geita, sio kuongea hapa machoni mwenu. Na imani ya kwamba Geita namba 1 ni mimi.
Tena huyu mama sijui nisemeje, basi tu si ya kusema sana, lakini Watanzania na wakulima sasa hivi tumebebwa. Sasa wewe kweli mtu umebebwa, halafu bado unataka uteremke ukanyage tope, na mtu anakuvusha kwenye tope unateremkia, si umejichagulia. Sasa ukiangalia serikali hata mwaka huu imevuka kiwango, serikali yetu dau imegawa mpaka mwezi wa 5, mwezi wa 5 wa 4. Sasa unafikiria kwamba sasa tunaenda wapi sisi wakulima? Na ukiangalia wakulima sasa hivi ambao tunafuata utaratibu tunafanana tu na mgeni rasmi kwa sababu tuko vizuri, kwa sababu hakuna cha. Sasa wakulima, nataka niwaambie sasa serikali ilivyo sasa hivi, serikali ukifata kipimo na ukienda kwa utaratibu inawezesha na makampuni haya inawezesha. Mimi niliwezeshwa trekta ambao sijatoa hata shilingi 100 kwa Mama Samia. Mpaka leo hii wakulima ninawakaribisha mje kwangu, ni kuweka mafuta tu, nalima eka zako 4 unalirudisha. Ingawa lina gharama ya kufa, nina gharama, lakini unaweka mafuta. Sasa huyu sasa wa huku sijui tutakuwa tunaelezana kwamba wewe ni mbali mno, sijui utaenda sijui mlimie nani. Ila mimi hayo mawazo sina. Cha msingi mimi nikikwambia kwamba ndio ukafanyia kazi siku 2, ufanye kazi siku 2. Usiende ukapeleka tena kwenye majaruba. Majaruba paga ulime pamba. Urafiki wangu mimi ulime pamba hata eka 2.
Jitihada nyingi ambazo zinafanywa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kupitia TARI Ukiriguru, ambayo ndio imepewa dhamana ya kuratibu utafiti wa zao hilo kitaifa. Mojawapo ni utafiti wa mbegu bora ambazo zinakidhi mahitaji ya walaji wetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto ya wadudu hasa hawa wanaofyonza au jassids na kadhalika. Kwa zipo jitihada nyingi watafiti wanaendelea nazo kupitia kitengo cha utafiti na ugunduzi wa mbegu. Lakini pia utafiti wa zao la pamba una jitihada mbalimbali kupitia kitengo cha agronomia ya pamba. Moja ya hizo jitihada ni kanuni bora za kilimo cha pamba pamoja na upandaji kwa nafasi, ambapo hapa tutaongelea kwa kina kuhusu mchango wa mradi wa Cotton Victoria katika nafasi mpya ya sentimita 60 kwa 30. Lakini pia zipo jitihada nyingi ambazo zinafanywa na watafiti wetu kupitia kitengo cha udhibiti wa magonjwa pale TARI Ukiriguru, na pia kitengo chetu cha udhibiti wa wadudu wasumbufu. Zipo jitihada nyingi zinaendelea ili kuweza kutoa majawabu au ufumbuzi kwa changamoto zinazowakabili wakulima wetu nchini.
Na pia katika ubora wa nyuzi zetu tafiti nyingi zinaendelea pale TARI Ukiriguru na masuala ya uchumi jamii. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo taasisi inafanya. Tunaishukuru sana Wizara ya Kilimo, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa jitihada zake, lakini pia tunamshukuru Mkurugenzi Mkuu wa TARI kwa jitihada zake. Tunamshukuru pia Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Pamba kwa jitihada mbalimbali, na mwisho pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya. Mabibi na mabwana, taona tija yetu ni ndogo, basi watafiti kutoka TARI lakini pia wataalamu kutoka Bodi ya Pamba walishirikiana na wataalamu kutoka Brazili kuanzia miaka 2016 17 hapo ili kuangalia nini kifanyike tuweze kuongeza tija katika zao la pamba. Moja ya maeneo ambayo mradi ulilenga ni kubadilisha upandaji. Nafasi kati ya mstari na mstari ibadilike, nafasi kati ya shimo na shimo ibadilike. Hayo yote wameyafanya wenzetu kule Brazili. Kwa hiyo wakaona tuweze kushirikiana ili tuweze kubadilisha hapo na tija iweze kuongezeka. Kwa hiyo utafiti shirikishi ulifanyika kule Mwanza, na ilipofika 2019 tukaona kupitia mradi wa Cotton Victoria utafiti huu sasa washirikishe wakulima.
Niombe sana wakulima, mabwana shamba hawatoshi, tunao wachache. Kwa tunawezaje sasa kutoka hapa? Lazima mwana mkulima, kilimo ni biashara, ni cha kwako, usije ukakiweka kwetu kwa ajili ya bwana shamba. Hapana, utaki kufa na njaa ni wewe. Kwa cha kufanya, una shida, mpigie simu, bwana shamba uko wapi? Njoo leo napanda. Bwana shamba njoo leo nataka kupiga dawa. Tuko pamoja eh? Tuondokane na ile swala la kusubiri bwana shamba apite.